Walikuwa hawachezi ngoma zangu sababu zilikuwa za kizungu, lakini naona ni wao wenyewe. Mimi tuseme nawalaumu kwa sababu kwengine kunachezwa hizo na hamna tatizo. Mbona hapa wasicheze? Kwani hao watu inamaanisha hao watu wetu kwani hawajasoma? Unajua ni kushusha jamii, kushusha hadhi ya jamii. Sababu kama hutaki kuwachezea ngoma za kizungu, kwani inamaanisha hawajasoma? Mimi naona wacheze ngoma zote, hata kama Kiswahili, hata kama ngoma kizungu, ngoma gani wacheze tu.
Pedro, naona umeweka mapozi mapozi kwa mikono, sijui ni ma style manini na nini ama ndo nini umeweka?
Hizo ni hiyo napanga kuchora mtu labda, ya napanga kuchora mtu labda majina ya kitu kama hiyo.
Ule ambao unapanga ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume?
Mtoto wa kike, mama.
Yo, kama kawa bana, tuko hapa bado tunazidi kupiga mastori na hapa pia bado niko na Pedro. Acha tunataka tupige pia story na Pedro Blakes, alafu tujue mastori mbili, maswali mawili matatu, alafu tujue inakuwaje. Hivi Pedro, muziki unaendaje?
Mziki tuseme unaendelea poa. Kwa sasa hii niko break paka management, nipate management, mambo yaingiliane, alafu tutakuwa tumerudi tena kwa game tukiachilia ngoma.
Okay. Pedro, uko hivi kwenye mahusiano?
Mimi hata sielewi ndugu yangu kama niko kwenye mahusiano ama siko.
Kivipi?
Bro, yani mimi niko tu, nikipata fresh, nisipopata pia ndo hivyo. Yani haeleweki eleweki.
Je, upo kwenye mahusiano? Una mtu tayari ama ueleweki vipi? Tueleze vizuri tuelewe, kwa sababu unatuchanganya pia.
Mimi niko kwa hakuna mahusiano, mimi niko single hivyo hivyo, lakini na kuna mahali na shoot shoot yangu. Yeah, I'm shooting my shoot somewhere. Yeah.
Au sio bwana, kila la heri sana. Mimi nakuombea sana. Ama unaomba idea?
Hmm?
Naomba idea.
Ah, siombe idea ndugu yangu.
Nikupe idea?
Ah, niko sawa.
Uko poa?
Niko poa.
Aminia sana. Nimekuona na tattoo. Hebu unaona hii tattoo yako by the way. Hebu ifanye hivi naona kwa kamera. Imeandikwa Pedro Blakes.
Yeah, Pedro Blakes.
Pedro Blakes.
Yeah.
Ile kalini?
Hii niliweka kama miaka 2 iliyopita. Yeah.
Okay. Oh, ni original.
Yeah, ni oriji.
Mbona uliamua kuweka Pedro Blakes?
Ilikuwa kila mara mtu ananiuliza, "Oh, Pedro Blakes, tukusearch vipi YouTube? Tuoneshe, tupe spelling." Sasa inabidi namuonesha tu hii at least aone.
Rahisi.
So ikawa natembea na jina langu mkononi, mtu akiniambia waitwa nani? Namuonesha hivi. Yeah.
Okay. So tayari, oh, jina tayari unapiga hivi. Kuna tattoo nyingine ambayo uko nayo?
Sina tatu nyingine lakini napanga kuweka zingine.
Labda uchore mtu jina la mtu mwingine ama vipi? Ama ukishamaliza kupiga ile shot ikiingiana, ra jina ingie.
Napanga kuchora mtu labda, ya napanga kuchora mtu labda majina ya kitu kama hiyo.
Ule ambao unapanga ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume?
Mtoto wa kike, mamangu.
So ule ambao unampigia shot na ule ambao unampigia shot akikubaliana huwezi mchora, akikwambia mchore, labda akwambia mimi nataka unichore niamini unanipenda, huwezi mchora.
Inalingana, leo ni mchore kisha kesho niache. Unaona itakuwa ni kama nimeenda hasara kubwa sana.
Wakata mkono bro.
Anakata mkono, hasara ya maumivu, hasara ya pesa. Unaelewa?
Okay. Amazing sana. Hivi Pedro, mwisho kusoma gazeti lini?
Sisomi gazeti mimi.
Kwani?
Yaani na vitu vingi mpaka sisomi, alafu mambo mengi ukiangalia gazeti ni mambo ya siasa na mpira, alafu mimi nao sio mambo yangu kabisa.
Okay, kwa mpira hakuna, hausupport mpira?
Mimi ni Liverpool, lakini ukiniuliza hata mchezaji siwezi kukuambia. Yaani sababu si mambo yangu, lakini napenda Liverpool.
Okay.
Yeah.
Mtu gani mkarimu ushaikutana naye?
Mtu mkarimu nimewahi kutana naye, tuseme yule MCA Oscar Wanje, ile MCA wa Ganda Ward, nimewahi kutana naye, alafu pia tukaongea naye, jamaa mtu mzuri sana, alinisupport kweli. Na pia msanii City Boy. City Boy ni msanii mzuri, amewahi niokolea sana.
Okay.
Amewahi nitumia tenga kadhaa bana. Yeah.
Mlijuanaje na City Boy?
City Boy huwa tunaongea naye WhatsApp, ni mshikaji wangu sana tena ni mtu ananishauri kimziki yani. Ni mtu mzuri sana City Boy.
Okay. Wow, labda hakuna umesema MCA wa Ganda, si ndio, na City Boy?
Yeah, MCA wa Ganda
Ni nani huyo?
anaitwa Oscar Wanje,
Oscar Wanje.
Okay.
Oscar Wanje. Yeah.
Wow, that's amazing sana. Ukisema kuhusiana na City Boy, labda nimeona pia anafanya mziki, si ndio? Labda wewe pia labda kuna mziki ambao umefanya naye, kuna kazi ambayo unafanya naye pia.
Tumeongea kuhusu mambo ya kufanya mziki pamoja, lakini tuseme mambo tu hajaingilia. Unajua vitu upeleke polepole, ukipeleka haraka alafu mziki utoke ile ambao haufai. Hasa ukipeleka polepole ile vibe, unajua kama wewe unaweza taka kufanya kitu, lakini mwenzako labda bado anakuambia nakupa muda. Sababu mimi ni msanii mdogo, City Boy angalau amejua industry, unaona. Sasa kuna vile ile kiwango nataka nifike, ndo tukifanya mziki, iwe mziki mwingine ukomaa vizuri. Unaelewa? Yeah.
Kuna muda ambao ulikuwa unalalamika sana kuhusiana na radio stations kwamba hawataki kusikiza mziki wako wa kizungu, hawataki kusikiza kucheza nyimbo za kizungu. Hivi ulibadilisha mziki?
Nilibadilisha mziki nafanya kwanza nashukuru sana Ogutu na YT walifanya nikabadilisha aina style yangu ya mziki na ilipokelewa sana. Wewe mwenyewe sahii ukiona zile views nilikuwa napata na sahii unaona mwenyewe unaona ziko tofauti, alafu sahii fan base nayo imeongezeka. Unaelewa? Sahii wakati ule walikuwa hawachezi ngoma zangu sababu zilikuwa za kizungu, lakini naona ni wao wenyewe. Mimi tuseme nawalaumu kwa sababu kwengine kunachezwa hizo na hamna tatizo. Mbona hapa wasicheze? Kwani hao watu inamaanisha hao watu wetu kwani hawajasoma? Unajua ni kushusha jamii, kushusha hadhi ya jamii. Sababu kama hutaki kuwachezea ngoma za kizungu, kwani inamaanisha hawajasoma? Mimi naona wacheze ngoma zote, hata kama Kiswahili, hata kama ngoma kizungu, ngoma gani wacheze tu. Unaelewa?
Hata Kiitaliano tupite nacho kabisa. As long as ni mziki.
Music is a universal language. I mean is a universal language. Ukicheza hii bora tu mtu anafeel mziki basi.
Au sio? Ah, napenda sana hiyo response yako ni nzuri sana. Na vile umejibu. Labda ilikukwaza sana ama kabla uchange, kwa sababu kubadilisha mziki kutoka kwa upande hii style hii kwenda style nyingine, najua ni process. Ilikukwaza yani kiwango kivipi?
Iliniuma kweli, lakini nilipokaa na Ogutu na YT kila mara wanaambia, "Oh bro, badilisha hii style yako ya mziki." Unajua dancehall ni kitu nyingine usi watu wengi huku wamezoea, unaelewa? So kaniambia badilisha style yako ya mziki. So nikakaa chini mimi mwenyewe nikafikiria nikasema, ah, wacha tu ni change, niangalie ile response, ile feedback itakuwaje na lakini nilifurahia sana. Yeah.
So response iko poa kabisa, ulipenda pia.
Positive response, yeah.
Okay. So far umefanya ngoma ngapi na hii style mpya ambayo ulianza?
Nimefanya tuseme nimefanya kama ngoma mbili, no tatu zangu, alafu kuna zile collaborations pia nimefanya, so naelewa na naona mapokezi yanakuwa mazuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Ni mziki gani ambao uliona mapokezi yalikuwa mazuri zaidi ya yote?
Ile wimbo wangu wa Gusa ulikuwa na mapokezi mazuri kabisa, sababu si mimi peke yangu niliandika, iliandikwa na Ratach, YT alafu na mimi, so tuliandika hiyo ngoma watu watatu. Yeah.
Okay. Amazing sana. Labda ni comment gani ambayo uliona mbaya, umeona comment mbaya baada ya wewe kuchange muziki moja tu ambayo ilikuudhi tu? Hiyo ni YouTube, Facebook ama popote.
Kuna mwenzangu tulikuwa naye Nairobi tukianza mziki, alikuwa anafanya dancehall pia. Sasa yeye alikuwa kwa mziki tangu nikiwa mimi nikiwa mtoto. Lakini sasa kukuwa mkubwa tukawa naye same level. Sasa vile nilichange mziki akaanza kuniambia, ah, umeanza kufanya mziki za watu wa dera. Yani iliniuma kweli kweli hiyo mpaka nikasema, ah, wacha nimjibu, lakini nikasema wacha nikamwambia, wewe umeshinda brother. Mpaka sasa hivi mimi naye marafiki, sababu sikumjibu vibaya, nikamwambia, oh, umeshinda. Sawa, mimi wacha nifanye huu mziki wangu wa dera. Unaona, iliniuma kweli.
Okay. By the way, umekuwa Nairobi pia shughuli za shule pia na biashara zingine. Hivi mziki pia labda kuna ma connection pia umepiga kule, tutarajie mziki ukifanya collab na mtu wa Nairobi?
Nilijaribu kupata kufanya hayo mambo ya mziki, lakini muda wa shule na muda ikawa ni kidogo sana kufanya, sababu Monday mpaka Sunday ni shule, uko class waingia saa 12 mpaka saa 12. Sasa unaona ile time iko limited, so sikuweza.
Okay.
Yeah.
Pedro, naona umeweka mapozi mapozi kwa mikono, sijui ni ma style manini na nini ama ndo nini umeweka?
Ah, hiyo ni course nilikuwa nasomea nail art and design, lakini sasa ukifanya, wajua tulikuwa tuko training. Sasa ukitrain na mwenzako naye mwenzako ya train na mkono wako, sasa ikawa ni vigumu sana kutoka, so nikaamua niziwache. Pia Hizi wanaume wengine wanaweka kama hizi na sioni tatizo mimi.
Hebu nizione kwa kamera, hebu nizione. So hakuna tatizo hata kama ni za shule, so hata kama si shule unaweza weka tu, haina noma wewe.
Siwezi weka full ile, siwezi weka full sababu nitaka itachora picha mbaya sana. Unaelewa, ya, itachora.
Sasa hizi wale ambao hawakuelewi labda umetoka kufanya mafunzo hivi na unawachukuliaje?
Sina shida, wajua mtu kukusema ni muda wake amechukua wewe kukusema anaharibu muda wake, lakini wewe mwenyewe unajua kile ambacho ilifanya mpaka ikatokea ukawa na hiyo rangi kwenye kucha. Sasa yeye akiongea ni sawa, lakini wewe umepata manufaa nyingi sana kutoka kwa hicho kitu ambacho umefanya.
Nani anakutengeneza dreadlocks?
Ni mwanamke fulani pale Maweni ndo anaitwa Mama Ibra ndo yatengeneza dreadlocks ya.
Mara ngapi kwa wiki?
Si kwa wiki, ni kama mara moja kwa mwezi. Yeah.
Amazing sana, napenda vile umeongea, umetuelezea pia. So hivi unaambiaje mashabiki zako na pia kuna kazi ambayo tunatarajia labda hivi karibuni?
Mashabiki zangu mimi nafurahia kwa ile support mwanipa, naomba pia muendelee kunipa support. Alafu wale ambao muda mwingine wana subscribe bwana, inauma kweli. Mimi naomba tu mnisupport. Very soon nitakuwa under management. Tuko in conversations zinaendelea very soon. Itakuwa ngoma naachilia back to back. So mtarajie mazuri.
Okay, mitandao ya kijamii wanakupata vipi? Na pia waambie wa subscribe pia.
Yeah. Facebook Pedro Blakes, Instagram Pedro Blakes, TikTok Pedro Blakes, YouTube Pedro Blakes Music. Yeah, subscribe.
Okay. Amazing sana bana, unasikia Pedro Blakes bana. Mimi ningekuomba tu popote ulipo bana, make sure bana unasupport ama watu tunasupport sisi kwa sisi. Ingia pale YouTube, TikTok, popote mtandao wa kijamii andika tu Pedro Blakes, unaiona hapo chini. Make sure tu unamfollow, unapatia like, unampatia subscription, alafu itakuwa inapendeza sana bana. Hii ni Shampuz Show. Alafu mega shout out to the man behind the camera, Mr. Dala Dangote.